Okay, chuma yetu ya leo inaanzia hapa. Kuna hawa jamaa wawili wapo wanafanya mazoezi ya kukimbia hapa. Huyu jamaa mmoja anaitwa Jeremy na mshikaji wake huyo anaitwa Chima. Hawa jamaa ni marafiki sana tangu wakiwa wadogo. Basi wanaendelea kukimbia huku wanataniana. Si unajua marafiki wakikutana. Hapa wanafika nyumbani kwa kina Chima. Jeremy anamwambia Chima kuwa dada yako Ada amerudi. Dada yangu amerudi? Ndiyo, nimeona anaingia ndani. Oh, basi twende ndani. Wewe naendaje ndani na nilivyo hivi? Asa una shida gani? Twende bwana. No, nimechafuka bwana. Ngoja naenda nyumbani kwanza nibadilishe. Acha ujinga, twende. Basi bana, jamaa akamvuta kaenda ndani. Basi Jeremy yuko zake hapa chumbani kwa mshikaji wake Chima, anajitengeneza tengeneza marashi kibao. Si unajua tena usharobaro. Basi akiwa hapa anaingia Ada. Chima, upo humu ndani? Hey, ni wewe Jeremy? Yes Ada, njoo nikumbatie hapa. Nilikumisi sana. Nilikumisi sana na mimi dada. Mbona hujaniambia kama upo huku ndani? Ndiyo, nipo huku ndani. Lakini umekuwa kijana mkubwa sasa. Yaani nilikuacha katoto kadogo sana. Jamaa anacheka cheka tu. Okay, lakini nilijua Chima yupo ndani. Basi nitakuona baadaye. Akamshika pale tumashavu akaondoka pale. Jamaa amini. Yaani Ada ameshika uso wangu, siamini. Jamani amefurahi sana kwa hiki kitendo. Anajiangalia angalia mara mbili kwenye kioo. Sio poa. Basi bana, hapa Ada ametulia, anafanya kazi zake, anakuja Chima. Wanazungumza kuhusu mfumo wa elimu nchini kwao. Ada anasema hauelewi kabisa. Chima naye anasema kwa hali jinsi ilivyo hawezi kusoma hapa masters yake. Kwa anataka akasome nje, na anasema Jeremy anaendelea kunielekeza mambo mazuri kuhusiana na shule. Ehe, kuhusu Jeremy. Unajua Jeremy amekuwa kiasi hicho. Yaani siwezi kuamini kama Jeremy amekuwa kiasi kile. Unamaanisha nini sister? Kwani mimi sijakuwa? Hebu achana na wewe bana. Jeremy kakua. Yaani Jeremy ninavyoondoka alikuwa kadogodogo hivi. Sasa hivi kawa pande la baba. Ah, dada bana, wote tunakuwa. Usishangae sana. Wewe nawe unakuwa wapi? Yaani bado uko kavulana tu. Alafu umesema huwa anakuja hapa. Ndio, huwa tunapeana company kwa muda ambao wewe haupo pia, kwa sababu yeye anakaa na anko wake na anko wake amesafiri. Kwa huwa anakuja hapa tunapeana company. Oh, sawa vizuri. Huu upande wa Jeremy anajiandaa hapa huku akizungumza na anko wake kwenye simu. Anamwambia nimefanyia service gari yako pia na hiki kipindi ambacho nipo tu. Wewe niambie chochote utachotaka nikusaidie kufanya. Jamani tozi sana, anapenda kupendeza. Kwa hapa anajikagua mara mbili mbili, anajaribu kujidundisha mwendo wa kitozi kidogo na anajiandaa kuna sehemu anaenda. Basi jamaa kumbe alikuwa anakuja huku kwa mshikaji wake Chima na anadunda huyo saga fulani hivi kama za Harmorapa, si unajua tena. Yeye jamaa anajiona amewaka hatari. Chima anamuuliza, wewe una shida gani leo? Kwani kuna nini? Nashangaa unavyodunda hivyo kama wamekuweka mineso mguuni. Hebu niache, njoo tucheze game hapa. Sio poa. Jamani anadunda hatari. Wakakaa hapo kwa ajili ya game. Jeremy anamuuliza Chima, dada yako yuko wapi? Hayupo, ametoka. Alafu nimeona anafanyia kazi zake nyumbani. Kwa nini? Hata sijui, ila ndo muda mwingi anafanyia kazi zake hapa toka amerudi. Oh, basi sawa. Jeremy anapeleleza peleleza kuhusu Ada ambaye ni dada wa mshikaji wake Chima. Basi hii time Ada anatoka anamkuta Chima anacheki TV hapa. Anamwambia, kwa ndo unachowaza kuangalia TV muda wote, huna hata mpango? No bana, sio hivyo, nishapata mpango. Ehe, mpango gani? Nataka nifanye project designing. Una uhakika utajifunza kila kitu kwenye hilo? Ndiyo, ndo maana nimechagua na tuna mpango wa kufanya wote na Jeremy, kwa hiyo tutakuwa tunafanya wote kwa pamoja. Haya poa, basi baadaye. Subiri, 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 unaenda wapi? Naenda wapi? Naenda date. Nimependeza. Unaenda date na nani? Umjui bana, anaitwa Sami na ni handsome huyo, na kiukweli ana tabia njema sana. Unasemaga hivyo hivyo ni mtu mzuri, alafu unakuja hapo unanilialilia, oh Chima, oh ameniumiza, nimemfumania, sijui amenifanya nini. Chima, Chima, sipendi ujinga. Unaanza kuniombea mabaya mapema hivi, nitakukunja ujue. Yaishe dada, yaishe, nakutania bana. Haya baadaye basi Ada huyo akachomoka zake, anaenda zake out kwa ajili ya date. Basi bana, wanapendana sana mtu na mdogo wake. Basi bana, leo kuna mgeni kwa kina Chima. Ada anaenda kufungua mlango, anakutana na Jeremy hapa. Hey, ni wewe Jeremy? Ndiyo, karibu. Ila Chima hayupo, amekuambia? Ndiyo, ila nitamsubiri hapa. Oh, ila umekuwa sana Jeremy, cheki ulivyo mrefu, umeota hadi ndevu. Chima akamshika kidevu hapa, akamwambia basi kuwa huru, msubiri hapa, kama unahitaji chochote sema, au nenda zako jikoni ujichukulie. Basi bana, Ada ameenda kukaa aendelee na kazi zake, anajisemesha, mitoto ya sasa hivi inakuwa haraka hadi basi. Wakati huo toto lenyewe linalosemwa linafurahia sana kushikwa kidevu na Ada, yani yaamini kiukweli. Najua mlio na maklash wenu mnakajua kaka feeling anakokapata mwanetu Jeremy anaposifiwa na mtu anayempenda sana. Jamani, anampenda sana hadi alipokuja Chima, jamaa anakataa Kuondoka kwa sababu anataka kuendelea kumuona muona hapa Ada, ila kuna sehemu ilikuwa inatakiwa waende, ikabidi waondoke tu. Basi leo Jeremy yupo na Chima hapa mezani, wanaelekezana hapa. Si mnajua wanaingia kwenye biashara ya project design. Sasa ukiwa hapa anakuja Ada, anawashangaa, nyie bado mpo hapa? Yeah, ila ndo tunamalizia malizia. Oh, sawa. Jeremy akamwambia alafu kuna kitu nilisahau kukupa. Nini hicho? Ni Sulia. Oh my God, Sulia, Sulia. Basi bana, jamaa kama amepata nafasi ya kumkumbatia hapa Ada, wanalukaluka. Chima anamwambia, kwa Jeremy ndo maana kanini humo na uligoma kunipa. Wewe tulia, muache Jeremy. Aliniletea mimi sio wewe. Wewe si umekaa tu hapo, kazi kuangalia TV na kunimalizia chakula changu humu ndani. Asante sana Jeremy. Hujasahau bado kwamba anaipenda Sulia. Yep, siwezi kusahau. Sawa bana, basi endeleeni na mambo yenu. Mimi kuna vitu nataka nikamalizie ndani. Basi Ada akawa anaondoka zake pale, amefurahi sana kwa zawadi kutoka kwa Jeremy. Na jamaa amefurahi sana kuona kamletea zawadi Ada na ameifurahia, yani kaipenda kinoma. Sio poa. Jamaa kiukweli anampenda sana Ada, ameanza kumpenda toka zamani. Kwa hapa ipo zake nyumbani kwake, ametulia chumbani anawaza, sijui nifanyeje au nimtongoze tu ajue ukweli. Sio poa. Hii idea sio nzuri. Itakuwaje kama ana boyfriend wake? Ila sina uhakika kama anaye, au ngoja nitajua cha kufanya. Basi leo Jeremy yuko na Chima hapa kama kawaida wanacheza game. Jamaa akaona ajikaze tu amuulize mshikaji wake, bro, hivi dada yako ana boyfriend? Hapana, hata sijui, ila alienda kwenye date na mtu. Oh, na naweza kuja kumtembelea siku nyingine? Kivipi yani? Isije ikawa kama ninavyofikiria. No bro, unanijua vizuri bana toka zamani. Hawezi kuwa kama unavyodhani. Oh sawa, ila haya nihusu. Kesho nitasafiri na sidhani kama utakuwa unakuja hapa kumtembelea. Kwa nini sasa nisio nakuja? Kwa sababu Ada anapenda sana kukaa mwenyewe na afanye kazi zake akiwa peke yake. Ha, ila nawe bro, sasa kwani mimi nikija hapa nitakuwa namfuata mwilini? Si atakuwa huru kufanya mambo yake? Basi bana, jamaa anaendelea kumpeleleza peleleza Ada, and mind you, Chima hajui kuwa mshikaji wake Jeremy anamtaka dada yake kimapenzi. Basi jamaa leo anagonga mlango nyumbani kwa kina Chima, anafungua Ada. Hey, Jeremy, ni wewe? Yes. Alafu nadhani kuwa unajua kuwa Chima kaondoka eh? Najua, nilikuwa nimeona nikuletee hii. Oh Jeremy, umeniletea lunch, sikutarajia, lakini asante sana. Usijali, nilikuwa hapo nyumba ya jirani, ko nikaona nipite na hapa nikuletee. Oh, nilijua umeniletea tu lunch, kumbe ulikuwa na misele yako. Basi jamaa akataka kuingia ndani, dada akamwambia kwani kuna kitu utakihitaji? Ah, hapana, just kuku. Oh, sorry Jeremy, simu yangu inaita ndani, kwa naomba nikapokee, ila asante sana, bye. Akafunga mlango. Jamaa akabaki amesimama pale nje anauanga. Basi Ada akafungua mlango. Hey Jeremy, upo tu hapa mlangoni? Ndio, ilikuwa nataka kuondoka ila kuna kitu nikataka nikwambie. Kitu gani hiko? Ada, kiukweli unanifanyeje? Ada, nakupenda kibao. Jamaa akazinduka, kumbe alikuwa anawaza tu, yupo hapo mlangoni, ikabidi aingie tu kwenye gari yake aondoke. Basi bwana, jamaa yupo chumbani kwake mida hii anafanya mazoezi ya kumtongoza Ada. Hey Ada, nakupenda sana na unajua huna nafasi nyingine, kwa nikubalie tu. Ash, hii uongo bana, ngoja nitulie nipate idea nyingine, au niende kwa saga fulani hivi nidunde. Ada, nakupenda sana, alafu huna chaguo lingine zaidi ya kunikubali, na huu ndo ukweli. Ash, no ujinga, ataniona mifala sana. Kwanza mademu wanapenda washikaji wa pole na smart, kwa unaenda kama hivi napendeza, afu namwambia Ada, unaonekana mrembo sana leo, umependeza. Unajua ukweli ni kwamba kuna wanawake wachache warembo kama wewe, sio hapa Nigeria tu, duniani. Kiukweli umenivutia sana, na ukweli ni kwamba nakupenda sana, nataka uwe wangu wa maisha. Ash, hii itanishinda bana, ataniona kama najidai sharukani sana, sijui atanifanyeje, au niende hivi kiupole kabisa, naenda pale nampigia magoti. Nakuomba kwa jina la Mwenyezi Mungu, nakupenda tangu nikiwa mdogo. Ada, ona nakupenda sana, huwezi amini, siwezi ishi bila wewe Ada. No, Ada nakupenda sana, Ada nakupenda sana kutoka moyoni mwangu. Ash, hii nitajizalilisha mwenyewe, ndaanza kuonekana nalialia. Ah, shas. Nimekumbuka wanawake wanapenda sana maua. Ngoja nitafute maua na yashika hivi kiromantic na mchapa maneno matamu. Kweli jamaa ameshika maua hapa, anamwambia nakupenda sana, nataka uwe mwanamke wangu wa maisha. Oya, hata jibu alikutoka Ada akamwagia maji ya ukoko pale. Jamaa akashtuka, kumbe bado alikuwa anawaza hata hajaondoka, yuko zake chumbani. Aise, sio poa jamani, wadada muwe mnatuonea huruma tunapokuja kuwatongoza, wengine tunajipanga sana mjue. Kwa tukija muwe mnarahisisha mambo. Basi Jeremy amekuja hadi hapa nyumbani kwa Ada, Amejipanga kweli kweli. Ucheki hivi anaona Ada kapendeza huyo, alafu anatoka anaenda kwenye gari. Basi jamaa inabidi amfuatilie kwa umakini pale. Ada huyo kaingia kwenye gari anaondoka. Basi ikabidi jamaa afuatilie gari ambalo Ada amepanda hadi linapoenda. Bidada Ada akashuka hapa nadhani hotelini, akawa anaingia zake ndani, nadhani kuna mtu amekuja kuonana naye. Mwanatu Jeremy naye amefika hapa, ikabidi ashuke na aende kuchungulia bidada wapi ameenda. Huku ndani Ada anafika ndo kaja kuonana na huyu jamaa, lakini inaonekana kama jamaa kamkasirikia sana Ada kwa kuchelewa, anamgombeza sana, alafu huyo akaondoka zake hivi, hajataka hata kukaa naye. Ada anashangaa tu pale. Basi Ada naye akatoka ndani amekasirika sana, maana ndo kashaachwa hivyo, kashakula kibuti. Kwa hapa amesimama barabarani. Jeremy ikabidi amfuate pale barabarani. Hey Jeremy, unafanya nini hapa? Ah, hilo sio muhimu kwa sasa, naomba nikurudishe nyumbani. No, usijali, nataka niite Uber hapa. No, ingia kwenye gari nikupeleke nyumbani. Basi Ada akaenda zake ndani ya gari, jamaa akamfungulia mlango hapa. Ni furaha sana kwake, yani anamfungulia mlango mtu anayempenda na anaenda kumuendesha. Basi kwenye gari jamaa anamuuliza Ada, ilikuwa siku mbaya eh? Sitaki kuongelea hilo, lakini hutakiwi kunificha, niambie tu mimi nini kimetokea. Jeremy, nimeshakwambia sitaki kuongelea hilo. Basi ikabidi jamaa atulie kimya, safari ya kwenda nyumbani ikaendelea. Basi jamaa amerudi kwake hapa, anawaza nimemwacha mwenyewe, hivi atakuwa salama kweli? Hasa kwa nini nimemwacha? Si ilitakiwa niwe jirani naye, maana hayuko sawa na nahisi hata hawezi kupika kwa sasa. Huku upande wa Ada amekaa chini hapa na yupo na chupa ya pombe, anajipooza kimtindo apunguze mawazo. Kuachwa sio mchezo jamani. Basi Jeremy anakuja hapa, anashangaa bidada yuko hapo chini na chupa yake. Anamuuliza, unafanya nini hapa? Ukutakiwa kuja hapa Jeremy. No, najua hauko poa na unakunywa pombe. Jamaa akampola ile chupa. Jeremy, nataka pombe yangu. Sikupi, wewe unaanzaje kunywa pombe? No, nataka ninywe, siwezi Jeremy, naomba pombe yangu na naomba uondoke. Siwezi fanya hivyo da. Usinywe pombe bana. Na ujala chochote. Sitaki kula. Mtu amenidanganya, aliniambia ananipenda, alafu leo kaniacha, anipendi, kaniacha ghafla tu. Naomba pombe yangu Jeremy. Jamaa basi ikabidi endelee kumtuliza hapa, akambana vizuri hapa kwenye sofa, bidada analia tu. Na jamaa akaendelea kumtuliza hapa. Jamaa inaonekana alipambana naye sana hadi Ada akalala pale kwenye sofa. Na yeye alisinzia hapa, kwa anashtuka nakuta yupo sebleni na Ada bado kalala. Ikabidi afanye msaada wa kumbeba na kumpeleka Ada chumbani kwake. Basi mida hii jamaa anamgongea Ada, anaamka, maumivu hatari. Nani unagonga? Ni mimi Jeremy. Ah, ingia. Vipi Ada, uko salama? Ndiyo, niko salama, ila tumbo langu linaniuma. Nadhani kwa sababu ya jana sijakunywa vidonge vyangu, alafu ile pombe itakuwa imevishtua vidonda vya tumbo. Oh, pole sana da, kwa tunafanyeje hapa? Inabidi nibadilishe nguo afu tuende hospitali. Basi jamaa akamsaidia kuamka pale kitandani ili ajiandae kwenda hospitali. Asa mida hii tayari wameshatoka hospitali, bidada bado anaumwa. Jamaa akaenda kumchukulia maji pale ili apate kumeza dawa. Si unajua tena yeye ndo yupo naye hapa, kwa inabidi amuuguze vizuri hapa. Basi jamaa anamuuliza, hapa maji si yanatosha eh? Ndio, asante sana. Sawa bana da, ila nafikiri ungeenda chumbani kwako sasa ukapumzike. Sawa. Haya, ngoja nikusaidie kukupelekea hicho kibegi chako. Sawa, asante sana Jeremy. Basi bana, hii ni mida ya asubuhi hapa. Jamaa anafungua pazia hapa chumbani kwa Ada. Bidada anaamka. Ah, Jeremy. Oh, samahani Ada, sikutaka kukuamsha, pole. Ah, usijali, hata hujaniamsha, nimeamka mwenyewe, kumesha kucha. Ila tumbo langu liko tupu kabisa. Basi usijali, uzuri ni kwamba nimekuandalia kifungua kinywa. Jamani Jeremy, asante. Usijali, haya usogee hapa uweke sawa tumbo lako. Basi jamani anajali sana kuhusu Ada. Anamwambia asante sana Jeremy na samahani sana kwa siku zilizopita. Siku zilizopita zipi? Ile siku kwenye gari nilivyokujibu nilikuwa na hasira na sikutaka kuongea na mtu. Ah, usijali, yashapita. Sawa, ila unajua ule usiku ulikuwa wa majanga sana. No, usinidanganye Jeremy, wewe niambie ukweli. Yeah, unajua ni kweli. Ilikuwa kazi sana na nilichoka sana. Sijui kuhusu yule jamaa yako, ila ni mjinga sana. Ah, tatizo ni kwamba huyo jamaa aliniaminisha sana kuwa ananipenda, alafu ghafla akaamua kuniacha. Sema sio mbaya, bora ameenda. Basi bana, bidada kaendelea na breakfast pale. Jamaa yupo zake hapa sebleni anafanya fanya usafi, anafuta vimeza na nini. Ada anakuja, anashangaa. Hey, wewe Jeremy, bado upo hapa na unafanya usafi? Ndiyo, kwani kuna shida? No, mimi nishaanza kuwa vizuri, kwa usijali kabisa. Naelewa kuwa uko vizuri, lakini niko hapa kukupa company. Si unajua Chima hayupo kwa sasa, siwezi kuruhusu uwe peke yako hapa. Kwa wewe pumzika tu. Na vipi tumbo lako? Ah, Tumbo liko okay. Daktari alisema ni zile pombe ambazo nilikunywa. Lakini Jeremy, kesho itabidi uende tu nyumbani ukaendelee na mambo yako. Huwezi kuwa unabaki hapa alafu unaacha mambo yako. No sister, nishakwambia kuna vitu vimesimama kwa muda. Kwa hiyo haina shida hata nikiwa hapa. Kwa hiyo wewe niache niendelee kufanya usafi, nenda kapumzike. Okay, sawa, asante sana Jeremy. Basi muda huu hapa wapo wanapata msosi, jamaa anamtania tania Ada. Ada anasema hivi, unajua nitakupiga vibao kuchezea vitu vyangu. Huwezi, toka zamani hujawahi nipiga. Halafu ni kweli, kwa sababu nilikuwa nakupenda sana Jeremy. Ulikuwa unanipenda? Ndiyo, nilikuwa nakupenda kuliko hata Chima. Alafu hapo unanifanya niwe na maswali mengi najiuliza. Sasa wewe unasema ulikuwa unanipenda kivipi sasa? Nilikuwa nakupenda. Ni kwa sababu Chima alikuwa msumbufu sana, hapendi shule, lakini baada ya kuwa na urafiki na wewe tu akabadilika na akawa anafanya vizuri shuleni. Pia hata sasa hivi wewe ni mtoto mzuri sana. Asante, ila usiseme mtoto bana. No, wewe ni mtoto bana. Basi wakawa wamemaliza kula pale msosi. Jamaa akamwambia Ada, naomba tuangalie wote movies. Hapana bana, mimi nimechoka sana. Jamaa ilimuumiza hii hadi sura ikabadilika. Basi ikabidi Ada akubali, akamwambia basi tutaangalia, ila mimi nitaangalia kidogo tu. Sawa basi, asante, ngoja nipeleke hivi vyombo alafu nakuja na popcorn. Okay sawa. Basi bwana, jambo likawa jambo hapa. Wanatazama movies safi, story nyingi, kucheka sio poa. Jamaa anachokifanya ni kuendelea kutengeneza moments na Ada. Nadhani vijana wangu mnaojua mapenzi mnaelewa mwenzenu Jeremy ni nini anakifanya hapa. Na niwaibie siri wanawake, hiki ndo kile kipindi ambacho huwa mnaona wanaume wote kama malaika, unahisi hakuna unachokikosa hapa duniani. Basi mida hii jamaa akaja kumgongea mlango Ada, na Ada alivyofungua jamaa anamwambia, sijui kwa nini ila Ada nimeshindwa kukuvumilia, nimekupenda. Umenipenda? Ndiyo, yani nimekupenda sana. Na mimi pia najihisi hivyo, ila nilikuwa sijui namna gani ya kuniambia. Ada, hujui tu ni namna gani nimejikaza kukuambia. Nakupenda Jeremy. Nakupenda pia Ada. Basi likapigwa kumbato moja zito, tabasamu kibao, mtoto akawa anamsukuma Jeremy kitandani. Sasa Jeremy kusukuma hivi kitandani, anashtuka, kumbe huyu fala alikuwa anaota, hata sio kweli. Na hapa ni asubuhi kumekucha. Ada yuko pembeni yake hapa anamwangalia Jeremy. Jeremy, good morning. Oh, good morning. Wewe uko sawa? Ah, sikujua kama upo hapa. Niko hapa, nilikuwa nimekuja tuongee ila nimekuta umelala. Oh, sawa, ndo nishaamka. Sawa, niambie. Ah, sawa, kuna kitu nilikuwa nataka nikuombe ila usimwambie mtu Jeremy. Jamaa akajua ehe, mkeka umetiki sasa. Akawa anajiuliza hii hapa ni ndoto au kweli? Sijui ikawa ndoto, maana jamaa na wengi huyo. Ada akamwambia Jeremy, niambie kama hutomwambia mtu. Namaanisha sitaki umwambie Chima kuhusu hali yangu niliyoipitia. Ya, siwezi kumwambia. Lakini unataka nisimwambie nini? Usimwambie kuwa nimekuwa na kunywa pombe, na pia usimwambie kuwa nimeumizwa, na hii ni kwa sababu sitaki awaambie wazazi. Si unajua atawapa shida eh? Oh, sawa. Ila ndo hicho tu ulitaka kuniambia? Ndiyo, ndo hicho tu. Basi ngoja mimi niende. Ada akawa anaondoka zake pale. Jamaa akamsubirisha Ada. Ada, ngoja, kuna kitu nataka nikwambie. Eh? Nini? Ada, I love you. Hey, Jeremy, uko sawa? Nakupenda. Unanipenda mimi? Oya, kilinuka kweli hapa. Yaani wewe unaniambiaje hivyo Jeremy? Kweli Ada, mimi nakupenda. Yaani Jeremy kukaa na mimi hizi siku mbili tatu hapa, unaanza kuniambia wewe ujinga wako. No Ada, mimi sijaanza kukupenda leo. Toka nikiwa mdogo, moyo wangu unadunda tofauti nikiwa na wewe. Unajua mapigo ya moyo wewe? Unajua moyo unavyodunda wewe? Ada, serious, ninachokwambia ni ukweli. Serious vipi? Naomba uondoke. Na Chima akija, naomba upretend kama hakuna kilichotokea. Mvulana mdogo wewe, mnenda kwenu. Jamaa akafukuzwa pale. Ada anajisemesha, kitoto kidogo, kitoto kidogo, hakuna kinachojua kuhusu hisia afu kinaletaleta mambo yanakupenda hapa. Shenzi, jamaa amechomolewa nje hapa kapigwa za uso. Najua na wewe utakuwa unajiuliza nini kinafuata hapa. Yaani hapa ni kama mwanzo au mzigo. Hii ni sehemu ya kwanza huu mzigo unaitwa Heart Impossible. Ni mzuri sana. Kwa kikubwa ni wewe kulike na kuachia comment yako hapa chini, umeuonaje huu mzigo? Tuendelee ama vipi? Lakini usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili episode 2 inapokuja uwe wa kwanza kuipata. Hii ni Bongo Connect, mimi naitwa L5. Hakikisha unarudi hapo kwa ajili ya sehemu ya pili.